Burudani kubwa tukianzia kwenye kandanda. Mkutano wa dharura wa wanachama wa Yanga ambao umefanyika jana umepitisha kwa pamoja kufutwa kwa wanachama na wajumbe watatu wa kamati ya utendaji. Huyu hapa Fredi Mwanjala alikuwepo na anatupasha.
Waliofutwa wanachama ni Ayubu Nyenzi, Salumu Mkemi na Hashimu Abdallah, huku mwenyekiti wa Yanga Yusuf Manji akieleza chanzo kikubwa cha kufutwa kwa wanachama hao ambao pia walikuwa viongozi wa kamati ya utendaji. Amewaambia wanachama wa Yanga kwenye mkutano uliofanyika kwenye ukumbi wa Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam kuwa hana imani nao. Manji akiwahutubia wanachama wake alilazimika kuwaeleza mambo mbalimbali juu ya wanachama hao na baadaye kuwataka wanachama kupiga kura za kufukuzwa kwao, na wanachama waliojaa katika ukumbi huo wakaridhia, ambapo mjumbe pekee aliyehudhuria mkutano huo Hashim Abdallah ilibidi aondoke katika ukumbi huo, huku wanachama wengine wakionekana kukwazwa na hali hiyo, ambapo Abdallah aliondoka ukumbini humo huku akikataa kuzungumza na waandishi wa habari. Na hali ilikuwa hivi baada ya Manji kutangaza kuwafukuza wanachama.
Mchagua vipi? Mwingine anayo milioni 4 anaweka picha zake kwenye WhatsApp ya nyumba yake na gari ya milioni 120, lakini anajua hii ni ya benki na shida ya kulipa. Lakini mbaya zaidi, wanaharibu timu, wanaharibu timu yetu. Wanaoenda kwa wachezaji kusema usiende kwenye mazoezi mpaka upate kadhaa. Na mimi nawajua kwa jina, sitaki leo wapige leo.
Baadaye mkutano huo ukaendelea kwa ajenda mbalimbali, na kubwa Manji akakata kiu ya kila mwanachama wengi na wapenda soka nchini waliokuwa wakisubiri kwenye mkutano huo wa dharura aliyouitisha. Baada ya kujadili, wanachama wa Yanga pamoja na wajumbe wa bodi wakapitisha kumkodishia Manji timu kwa miaka 10 kama alivyoomba. Ametangaza kwa wanachama kuwaomba aikodi timu hiyo na nembo kwa asilimia 75 na 25 na baki kwa wanachama, ambapo amesema katika kipindi hicho cha miaka 10 wanachama watakuwa wakipata faida asilimia 25. Manji amesema tayari amewasilisha ombi hilo bodi ya wadhamini ambao wao watazungumza na wanachama, na iwapo makubaliano yataenda sawa ataingia mkataba wa kuichukua timu hiyo, ambapo masuala ya timu kuhusu usajili, mishahara, uendeshaji kama safari na gharama nyingine zitakuwa chini yake. Huyu hapa Yusuf Manji.
Lakini kila aliyegombea kwenye uchaguzi uliopita walisema watashiriki na watanisaidia. Nyinyi ni watu wazima, wanasikia maredio na wanasikia WhatsApp na sijui nini na nini na nini. Haya unafiki, na mimi naongea unafiki zaidi baadaye, kwa sababu nayo uvumilivu.
Fredi Mwanjala, Dar es Salaam.